Mfumo mpya wa ufadhili wa vyuo vikuu umeendelea kuibua hisia tofauti kutoka kwa wadau kwenye sekta ya elimu. Sasa manaibu chansela wa vyuo vikuu vya kibinafsi humu nchini wakiongezea sauti yao, wakisema kwamba mfumo huu mpya unabagua wanafunzi wa vyuo vya kibinafsi.
Allowed students to be placed in all universities, public and private included. That, in our view, that model was not discriminatory. The current model is discriminatory in itself because it kind of places the students who have been placed to private universities as lesser students of this country.
Kwenye takwimu za uteuzi wa vyuo vikuu mwaka huu, kati ya wanafunzi 140,107 watakaojiunga na vyuo vikuu kusomea shahada mbalimbali, ni wanafunzi 9,622 pekee ambao wameteuliwa kujiunga na vyuo vikuu vya kibinafsi.
We pray that the president reconsiders this decision so that also those who come to the private universities can access the scholarships, because we have very poor students who choose to come to private universities.
Serikali imegawanya wanafunzi kwenye makundi mane yatakayotumiwa kubaini kiwango cha ufadhili watakachopokea. Mapema mwezi huu, Waziri wa Elimu Ezekiel Machogu alibaini kwamba wanafunzi 45,000 watakaojiunga na vyuo vikuu na wengine 42,000 watakaojiunga na taasisi za kiufundi watapokea asilimia 100 ya ufadhili kutoka kwa serikali. Tofauti na mifumo ya ufadhili ya hapo awali, kwenye mfumo huu mpya kila mwanafunzi aliyehitimu kujiunga na chuo kikuu anapaswa kutuma maombi ili kupokea ufadhili wowote.
Kila mwanafunzi amepewa barua ya kwenda university, amepewa nafasi ya kuapply hiyo variable scholarship and loan funding. Amepewa na HELB imepewa kila mtu. Hata hao wanajiweza wanaweza enda HELB na wapewe pesa. Kwa hivyo hii mfumo mpya wa ufadhili haujafungia anybody.
Serikali inategemea habari kutoka kwa walimu wa shule za upili, viwango vya maisha vya wazazi na mapato ili kubaini kiwango cha ufadhili mwanafunzi atakachopokea.
Wale wamefungiwa kulipiwa chochote ni wale ambao kuna ushahidi wa kutosha ya kwamba wanajiweza. Na ikiwa labda mtu anaweza kuonekana anajiweza na anajua hajiwezi, kuna hiyo njia ya kupitia hiyo, tumeona hiyo VSLF. Hiyo sasa ana wote wamepewa, kila mwanafunzi amepewa barua ya kwenda university, amepewa nafasi ya kuapply hiyo variable scholarship and loan funding.
Kwa mujibu wa Dr. Edward Nzinga ambaye ni mtaalamu wa masuala ya elimu, japo mfumo huu mpya umeibua hisia mbalimbali, unatoa nafasi ya kuleta usawa ili kuhakikisha kwamba ufadhili wa serikali unawafikia tu wanafunzi wanaostahili.
Kwa mara ya kwanza, wale ambao wanajiweza hawapewi pesa na serikali. Kwa kuwa nini? Siku zile za zamani hata wakati walikuwa wanapewa hizo boom, ilikuwa inapewa anybody akiwa university, awe tajiri ama maskini. Hii ingine ilikuja pia ilikuwa ya kila mtu, kwa sababu mtoto wangu na wa rais wakiingia university zote tunalipa 16%. Mshahara wake ni milioni, wangu ni maelfu kadhaa. Sasa unaona hatutoshani na hatujawahi toshana, lakini huu mfumo mpya unasema ngoja kidogo, wewe si ni wa rais, hata wewe uko katika hii group. Sasa
Deni kubwa la vyuo vikuu vya umma limetajwa kama moja ya vigezo vilivyopelekea serikali kukumbatia mfumo mpya wa ufadhili, deni hilo sasa likiwa shilingi bilioni 60. Faith Ndeto, Undugu na Elimu.